Question ya binafiki peke yangu haniwezi kuambia.
Kwa nini wewe binafsi unatakiwa tuambie sisi tujue kwa nini uliondoka?
Unajua, reka nikupe mfano wachezaji wa Tanzania hawana mshimamo. Unisikie vizuri sana, hawana. Unamwona mfano Samatta? Samatta na mshimamo. So na mimi ndina mshimamo wangu, kama mtu anipe kitu changu navunja ukataba hapo hapo.
Kwa hata Azam wasipokupwa unavunja hapo hapo.
Naweza kuvunja. Nitasubiri nini? Naweza kuvunja because nina familia mimi, familia inanitegemea mimi. Na wewe hapo familia inakutegemea hapo, unafanya kazi hapo.
Baba na mama.
So kama ainipe kitu changu timu, naweza kwamba na mimi nataka mapepa yangu niondoke. Asi maybe nisha kula neze Misri. Maybe mpira ushanishinda. Kuna matimu yanataka Misri tena, nakataa. Timu ya Simon inanitaka. Super Sports South inanitaka. Ba nishaona maamuzi yangu. Nasema disibida nibaki pa Azam hapa hapa. Najua tena pa Azam nitatoka tena. Esa yangu me si nyingine siwezi kuambia lizo inatokea huko. Nizokutana Ijumaa uwanja sehemu uwanja na Ijumaa cheza nao Ijumaa same league na Ijumaa. Asi division nze Premier. Donald Ngoma acheza nayo miaka almost 6 years. Miaka 6. So mimi ninamshukuru Mungu, Azam ni good team. Kila kitu Azam chiliko safi. That's why ninaamua mwenyewe kataa kuenda ku Morocco kuli Simon na kwenda ku South. Sasa hivi kitu mwenyewe nina lengo sasa hivi. Lazima again nirudi Europe. Europe nishacheza Europe, but watu hamjui. Nishacheza na Emmanuel Okwi, Emmanuel Okwi nishacheza naye same league Premier Denmark. Wajamuweze kujua. So again nataka niende Europe again. Kwa uwezo kwangu nitaenda. Kama siende Europe nitabaki hapa hapa tena, nitaelewana nao viongozi. Kikubwa ni kitu mwenyewe nataka banipe. Kikubwa sana. So sijui jibu lingine.
In English, not in Swahili. But I don't have to hide that I'm happy with Obrey, because I know him all for some years. I know his attitude, I know his character, I know his qualities, and it is a player who can help the team. It is a player who has a heart. Since he left Yanga, I had still every week almost contact with him when he was in Egypt. It says also enough about the relationship. He was before a couple with Ngoma in Zimbabwe and with Yanga. And yeah, nobody can predict. I always say nobody knows that he wakes up tomorrow morning. But what I know is that with Obrey we have more possibilities on up front. And hopefully he scores more than he talks. Well, that is why we brought him here. And that is not to put any pressure on any player. Well, that is not my idea. But I know that he can help us. That is the most important thing. He is a good player. He has the qualities I want to see from a striker. He has the speed. He's aggressive. He doesn't give up. And that is the spirit we need